Yes, mambo vipi? Wakati mzuri sana ukiwa sambamba na SD Recap Movie, na leo hii tunaanzia hapa na movie yetu inayoitwa Enchanted. Movie inaanza kumuonyesha kijana mmoja mtanashati sana aliyeitwa Richard, na alikuwa anaonekana kuna sehemu anawahi, so hata kuna kazi zake baadhi ya kumalizia, akaamua tu aondoke haraka haraka atoke ofisini. Hata wafanyakazi wake walikuwa wanamshangaa, mbona boss yupo speed sana, kuna kitu gani ambacho anawahi? Lakini mwisho wa siku huyu Richard akawasha ndinga yake na akatembea. Lakini tunamwona huyu Richard akawa amefika sehemu moja hivi kwenye kaukumbi fulani hivi, na kwenye huo ukumbi on the stage kulikuwa kuna huyu Elena alikuwa anatoa mafunzo ya mahusiano, yani mahusiano yanatakiwa yaweje, yawe na situation gani, mpenzi wako umuhandle vipi. So huyu Richard alionekana kuwahi hiyo sehemu kwa ajili ya kumsikiliza huyu mwanamama Elena, na baada ya kumaliza show yake huyu Richard akawa anamsubiria nje. So Richard na Elena ni watu ambao walikuwa wanajuana, na uhusiano wao ulikuwaje? Endelea kuwa nami tupate kujua. Baada ya Elena na Richard kutoka kwenye ule ukumbi, moja kwa moja wakaenda nyumbani kwa kina Elena, na nyumbani kwa kina Elena walimkuta dada yake na Richard. Huyu dada yake na Richard aliitwa Karista, na baada ya hapo tunaona watu hawa walianza kupiga story nyingi, wanafurahi, wanacheka. So Elena, Richard pamoja na Kalista ni watu ambao walikuwa karibu sana like family, na ni watu ambao walikuwa wanaishi kwa furaha sana all the time. Sasa siku moja wakiwa pamoja, Elena, Richard pamoja na Kalista, Kalista akawa anamlalamikia mdogo wake kwamba anamwambia aoe, lakini mdogo wake anasema kwamba hayuko tayari kuoa na kuna mwanamke wake ambaye anamuhitaji sana na anamfikiria sana huyo mwanamke ndo anataka kuja kumuoa. So ile jambo walicheka wote kwa pamoja, lakini mwisho wa siku Elena akaekea mkazo kwamba inabidi Richard aoe. Baadaye huyu dada yake na Richard, Kalista, akawa amenyanyuka na kuondoka. Siku zilivyozidi kwenda, Richard akawa anamletea Elena zawadi tofauti tofauti, yani akawa anamletea vitu kibao, mara anamwambia mpikie, mara anamwambia nimeumia hapa naomba ni kiss. In short mambo yalikuwa mengi sana, na kwa situation hiyo huyu Richard alikuwa ameanza kuwa na hisia za kimapenzi na Elena, na ni jambo ambalo la kushangaza kwa sababu huyu Elena anaonekana age go. So huyu Richard still bado alikuwa ana hisia naye na hakujali hiyo age ambayo alikuwa nayo Elena. Movie inavyoendelea, huyu Richard ikabidi amueleze Elena ukweli kwamba anampenda na anamuhitaji, lakini Elena alistuck kwa sababu alikuwa mtu mzima na ni mtu ambaye haendani kabisa na Richard, na hata hivyo ana urafiki na dada yake Richard. Yani alihisi kwamba dada yake na Richard asingeweza kulichukulia hilo jambo kiurahisi zaidi, lakini Richard aliendelea kuforce kwamba anamhitaji Elena na umri kwao sio kitu, issue ni hisia na in short tu wote wapendane. Lakini hilo jambo lilikuwa ni gumu sana Elena kulipokea kwa wakati huo. So zilizidi kwenda, Elena akawa anajitahidi sana kumkwepa huyu Richard mpaka akaamua awe na uhusiano na mwanaume mwingine tofauti, na mwanaume huyo alikuwa anaitwa Murphy. Mwanaume huyu alikuwa na Elena, lakini Elena hakuwa na hisia naye, ila mwisho wa siku tunaona watu hawa Elena pamoja na Murphy wali break up, na mwisho wa siku Elena naye akabaki peke yake. Siku kadhaa zilipita na huyu Elena alipata ugeni, alitembelewa na mtoto wa dada yake, na huyu mtoto wa dada yake alikuwa anaitwa Kai. Huyu binti alikuwa ni binti mrembo sana, binti anayevutia, na in short huyu Kai alitokea kumpenda sana Richard na alikuwa na hisia naye, japokuwa Richard hakuwa na time naye kabisa. Yeye alikuwa na focus na Elena na ndio mtu ambaye alikuwa anamhitaji kwa wakati huo. Kai akaanza kuwa karibu sana na Richard, akawa anaanza kwenda ofisini kwake, anampelekea chakula, mambo mengi anamfanyia, na huyu Richard mwisho wa siku akaamua amfuate Elena na kumwambia kwamba haya ndo maamuzi uliyoyafanya, mimi niwe na mahusiano na mtoto wako. Elena akamjibu yes, inabidi uwe na mahusiano na mtoto wangu kwa sababu yeye ndo unaendana naye, sio mimi. Basi Richard hakuwa na pingamizi, akaamua amsikilize Elena kwa kuwa yeye ndo muamuzi, hata akiforce hawezi kuwa naye. Basi mahusiano rasmi kati ya Richard na Kai yakaanza, na huyu Elena alionekana kutopendezewa sana, yani in short alionekana na yeye ana hisia kwa mbali na Richard, lakini aliziamua kuzificha kutokana na uhusiano wake na rafiki yake na vile vile kutokana hata na umri wao kati yake na huyu Richard. Mahusiano kati ya Richard na Kai yaliendelea, lakini tunaona mwisho wa siku huyu Richard kwa sababu hakuwa na hisia na Kai akaachana naye na kumwambia ukweli kwamba yeye hana hisia na Kai, bali yeye Richard ana hisia na huyu mamake mdogo anaitwa Elena. Kai alikuwa hana budi kulipokea lile jambo kwa sababu siku zote huwezi ukaforce mapenzi bwana. So huyu Kai na Richard mapenzi yaka break up hapo, na baadaye huyu dadake na Richard ambaye anaitwa Kalista akawa ametambua ukweli kwamba mdogo wake anampenda huyu shoga yake Helena. Lakini huyu Kalista ili jambo alilichukulia kwa upande wa tofauti.
Akamfuata shoga yake na kumfokea sana, why, kwa nini huoni kama umemzidi sana umri mdogo wangu? Lakini mwisho wa siku mapenzi yana nguvu bwana. Richard alisimama kama mtoto wa kiume akatetea penzi lake, na mwisho wa siku Richard pamoja na Elena wakawa wapenzi rasmi na maisha yao yakaanza rasmi. Now ujanja ni kuzingatia Engo na SD Recap Movie. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Na wapenda wote. Bye bye.